Wakati tumekufa. Yesu atafuta wakati mwanadamu amekata mawasiliano ya nafsi, roho na mwili. Tunatafuta Yesu wakati tungali duniani. Kwa hiyo nimepata nafasi ya dakika 5 ili niweze kusema na wewe mfanya biashara, mama, baba, kijana, nisikilize. Yesu anahitaji maisha yako. Yesu anahitaji maisha yako. Uwe na sura nzuri, uwe na sura mbaya, Yesu anakuhitaji. Kwa wanadamu unaweza kuwa ni mbaya, lakini kwa Mungu wewe ni mzuri. Kwa wanadamu unaweza kuwa hauna mwelekeo, lakini kwa Mungu una mwelekeo. Na ndio Yesu akaja duniani ili mimi na wewe tupate uzima ndani yake. Ninapozungumza na wewe, ninasema na wewe kwa sababu watu wengi wameikataa neno la kweli, wanatembea kwenye giza, na siku zote giza na nuru haviwezi vikachangamana. Ukisoma kile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wake ni wa 19, inazungumza habari ya nuru. Yesu alikuja kama nuru ile ya ulimwengu, lakini wanadamu walipenda giza kuliko ile nuru. Wanadamu walipenda giza katika maisha yao. Leo tunaangalia dunia yote inatembea kwenye giza ya yule adui mwovu ambao ni shetani. Shetani ameshika falme za watu, ameshika maisha za watu, ameshika ufahamu wa watu, ili watu wasiweze kulitambua neno la uzima katika maisha yao. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya watumishi wake anayowatuma maeneo mbalimbali ili watangaze ufalme wa Mungu. Ukiwaamini watumishi wa Mungu, ukiliamini neno la Mungu, utapata neema ya uzima wa milele. Bila kuliamini neno la Mungu na watumishi wa lengo wanaoleta injili katika maisha yako, hautapata uzima wa milele. Kwa hiyo mchana wa leo sina mengi, habari au habari njema niliyokuletea au salamu yangu niliyokuletea ni kutoka katika kile kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wake ni wa 34. Ya habari hiyo ni salamu zangu ninayokuletea ewe mfanyabiashara, wakubwa kwa wadogo. Salamu zangu zinatoka katika kile kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 14 mstari wa 34. Anasema ya kwamba chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Sikiliza maneno hayo, anaongea yule mwandishi aliyeandika kile kitabu cha Luka. Maandiko anasema yule mwandishi anazungumza wakati Roho Mtakatifu amesema na yeye, anaambiwa ya kwamba aandike habari hiyo ya kwamba chumvi ni kitu kizuri, lakini ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai kabisa. Mwanadamu, injili inahubiriwa. Injili inapohubiriwa ni wewe kufanya maamuzi. Wakati uko duniani wewe ni chumvi, wakati uko duniani wewe ni chumvi, chumvi yenye ladha. Na kwa sababu hiyo chumvi ikiharibika haistahili tena kutumika, manake inatupwa. Leo ninataka nizungumze na wewe, wamama wa baba, nisikilize ya kwamba ladha yako ni wakati uko ndani ya Yesu. Ili uweze kuwa na taarifa njema, lazima ukae ndani ya Yesu. Ili uweze kuwa na maisha mazuri, lazima ukae ndani ya Yesu. Ili uweze kutembea katika njia ya amani, lazima ukae ndani ya Yesu. Hauwezi tembea na amani wakati uko nje ya neema. Neema ilikuja ili waliokubali neema waweze kutembea katika ushindi. Na ndio leo tuko mahali hapa tunazungumza na watu walio tayari kuwapatia na maisha yao kwa Yesu. Yesu atembee pamoja nao, aingie mahali popote na wewe na kukaa na wewe, aishi na wewe hata unapoondoka katika maisha duniani hapa, unaenda katika mahali pa usalama, maana Yesu ndiyo njia, kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nizungumze nawe mchana wa leo.
Yes.
Sikiliza maneno hayo. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi waweze kutubu na kugeuka na kumpokea au wakampatia maisha yao. Lakini leo dunia imekataa. Dunia inaomboleza. Unajiuliza kwa namna gani? Dunia inaomboleza, inasikitika. Leo maisha ya watu yapo pabaya. Maisha ya watu tumewekewa bango linaitwa emergency. Hiyo ndio maisha ya watu walionayo. Maanake maisha yako muda na wakati wote imeandikwa emergency. Maanake emergency, maanake ni mahali pabaya. Shetani amepumbaza maisha ya watu, na ndio tunaangalia katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wake wa 4, anasema kwa kuwa Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, Mungu wa dunia hii amepofusha fahamu zao. Watu wanaambiwa njia ya kweli hawataki, watu wanaambiwa habari za Yesu hawataki. Alafu unataka uipenye mbingu. Ni mbingu gani utaipenya? Wamama wa baba nisikilize, mbingu gani utaipenya? Dhambi inakutafuna, mwili yako wenyewe inakuasha, unatembea na dhambi ya zinaa inatesa maisha yako, huku unataka kuipenya mbingu. Ni mbingu ya namna gani utaipenya wakati mwili wako unakuongoza? Ninataka niwaambie, uwe na dini, uwe na Na dhehebu yako haitakupeleka mahali popote. Dhehebu na dini hizo ni nyumba tu, lakini wewe mwenyewe mahusiano yako na Mungu wako yakoje? Ninataka niwaambie, msipotubu mtaangamia. Uwe na kiongozi anayekuongoza, asipokueleza ukweli utaangamia. Uwe na kiongozi atakayekukemea, atakayekukaripia, huyo ndio kiongozi anayestahili katika maisha yako. Asiyekemea dhambi, huyo achana naye. Na ndio maana kile kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 7 anasema msishirikiane na wao, tokeni katikati yao mkatengwe mbali na wao. Leo watu wengi hawataki kutubu. Sikiliza maneno haya. Watu wengi hawataki kutubu. Watu wengi wanataka kuambiwa mambo mazuri. Watu wengi wanataka kutangaziwa habari ya kutoa ubarikiwe. Hiyo ndio habari mlionayo. Mnataka muambiwe, leteni maji muombewe ili utembee na maovu yako na safisha na maji. Na nikakwambia dhambi nasafisha na maji. Na nikakwambia dhambi nasafisha na mafuta. Ndivyo watu wengi mmepumbazika hapa. Unatembea na maji kwenye biashara, unafika kwenye biashara limetoka makaburini, limelala huko kinatesa watu kwenye makaburi, linafika kwenye biashara inamimina maji. Wacha nikwambie, wewe na mshirikina na mchawi wa kenyewe wa kiganga ni sawa, ni kundi moja. Manake hapa hakuna cha mganga, hakuna cha kutumia maji. Usijifiche kwenye maji kana kwamba Yesu hakuoni, yeye anakuona. Ni sawasawa na mtu mchafu anaenda anatumia marashi kwenye mwili wake, anapita katikati ya watu, harufu ya marashi na inanukia, anasema ya kwamba jamaa anapendeza, kumbe ndani linanuka kama kondoo, kama lidume la mbuzi. Unashangaa kwa namna gani? Ndivyo Wakristo leo walivyo. Unatembea hata leo nikuuliza, wangapi wako na maji kwenye biashara yao? Ni wengi. Ukiwaambia kuomba mnaomba, hawaombi. Sasa maji itakusaidia nini? Shetani haogopi maji, shetani haogopi mafuta, shetani haogopi chochote unachokitegemea. Ukisimama katika neno utapata uponyaji. Ukikaa nje ya neno utatembea una sawasawa na wapiga ramli, maana hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni kupumbazika akili zenu.
Amina.
Wanapowaambia omba, hamtaki kuomba. Wanapowaambia mtafute Mungu, hamtaki kumtafuta Mungu. Mnakimbia huko hivyo, waombee nguo, hiyo nguo nikivaa basi nina upako. Wacha nikwambie, ingekuwa na upako wakati wengine wanalala nyumbani, anachukua Biblia anaiweka kama pilo kichwani, anadhani kana kwamba pepo litaogopa. Ndio ananyongwa vizuri. Unajiuliza kwa namna gani? Pepo aliogopa hilo, pepo linaogopa ndani yako. Neno la Mungu limekaaje? Na ndio maana anasema ya kwamba neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Sio kwamba mnabeba, unaweza beba Biblia lakini usikusaidie kwa sababu huyajui yaliyoko ndani yake. Na ndio leo nataka niwaambie, Wakristo wengi tumepumbazika, tunakaa na majina ambayo ni ya bandia. Tuachaneni na mambo ya bandia, tumpatie Yesu maisha yetu ili Yesu atuponye ghadhabu ya leo na ghadhabu ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu ya milele haina huruma.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu haina huruma.
Amina.
Nataka niwaambie ukweli, hata wewe usionisikiliza, nataka nikwambie, tembea duniani, kula raha yako vizuri. Tembea, fanya kila chochote unachokihitaji kwa sababu una uwezo. Fanya maendeleo yako ukiwa duniani, lakini ipo saa inakuja utatamani kupata siku moja ya furaha, hautaweza kuipata usipotengeneza ukiwa leo duniani. Usipotengeneza dini yako haitakusaidia. Hata kama ungekuwa na mchungaji mzuri namna gani, naye asipotubu ataingia kwenye jehanamu ya moto. Hata kama ungekuwa na kiongozi wa namna gani, awe padri, awe shehe, awe mtume, awe nani, hawezi akakusaidia. Maisha yako, maamuzi ya kuipenya mbingu yako mwenyewe moyoni mwako yapo ndani yako. Maamuzi unayo maamuzi ya kuingia katika ufalme au kuingia katika jehanamu ya moto. Wewe mwenyewe unao katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanyabiashara, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maamuzi mnayo nyinyi wenyewe. Hakuna mtu atakayekuja kuambia kwamba ingia kwa ipenye mbingu wakati mwenyewe umeikataa damu ya Yesu. Yesu amekuja amekufa kwa ajili yenu. Wengine hapo wanasema Yesu utamwamini namna gani wakati huyo alikuwa nabii? Wakamlinganisha na yule Judas Iscariot aliyetandikwa kule msalabani, wakasema huyo ndivyo alivyo. Maanake kulingana na elimu yao. Na ndio Yeremia anasema elimu ya waandishi imewafanya wengi kuwa waongo, na ndivyo wamepumbazika katika elimu hiyo. Tunaangalia Musa katika Kutoka, katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 18 mstari ule wa 15 ameiweka wazi maneno hayo. Ukiangalia hapo anasema katikati yenu nitamwinulieni nabii, msikilizeni kama mlivyonisikiliza mimi. Tunapoangalia yote anazungumza habari ya Yesu. Ukija kuangalia Agano Jipya katika Mathayo 16:16 Yesu mwenyewe anauliza wanafunzi, je, Nje mnasikiliza mimi wananiita kuwa nani? Wakasema nabii, wengine wakasema Yeremia, wengine wakasema sijui Elia. Lakini Yesu akauliza wanafunzi, je, nyinyi mnasimizani mimi kuwa nani? Petro akasema wewe ni Yesu Masihi mwana wa Mungu. Sikiliza maneno hayo. Yesu akawaambia, sio nyama na damu iliyofunua hii, bali ni siri ya Baba iliyo ndani ya yako na ndiyo imefunguka ndani yako. Wacha niwaambie ndugu zangu, tunazungumza habari ya Yesu aliye hai. Ili uweze kuponywa, mpatie Yesu nafasi kwenye maisha yetu. Wafanye biashara, Bwana Yesu asifiwe. Wafanye biashara, Bwana Yesu asifiwe. Wamama na wababa, Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadanganyika ya kwamba kuna mbingu ya kutokutubu. Usipotubu hakuna mbingu. Wacha niwaambie, na nyinyi wamama mnaovaa manguo ya mibano kwa huku sokoni, hiyo manguo itawateketeza moto. Mabinti mnisikilize, mnaovaa manguo ya uchi huku sokoni itawateketeza moto. Tubuni, geukeni, hukumu ya Mungu haina huruma. Nisikilize kwa makini, sitaweza kuegemea mahali pamoja, nitawaambia ukweli. Enyi mnaotembea uchi masokoni, sio wakati wa kutembea uchi masokoni, ni wakati wa kutubu na kugeuka. Ninyi ni Wakristo, ni Wakristo namna gani? Tubuni, geukeni, vaeni mavazi yenye heshima, achaneni kutembea kama mapepo yanayokwepa moto. Ninataka niwaambie, Yesu anawapenda na Yesu ni njia, kweli na uzima wa milele. Yesu ni moto ulao, anahitaji tutubu, tugeuke ili tuweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio hai, Bwana Yesu asifiwe. Walio hai, Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie ukazani ya kwamba nitakuhurumia, sitakuhurumia, maana neno la Mungu nimesema, enendeni waambie ukweli. Nitawaambia ukweli, mkikataa sawa, mkikubali sawa, maana mateso sio ya kwangu, ni ya kwenu wenyewe. Kwa hiyo jambo la msingi, kubali kutubu, geuka. Yesu anawapenda. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 2, tusichanganye neno la Mungu na uongo. Leo watu wengi wamechanganya neno la Mungu na uongo. Ni watu wangapi wanasema uongo kwenye biashara yao? Ni watu wangapi ambao hawajisimamia kweli katika